Kwa sababu walidraw mechi zote mbili, lakini leo tuseme kwamba Waswahili wanasema kwamba ni kama mbuzi kaponea kwa muuza supu. Wewe unahisi sasa ni kwa nini?
Oh, oh, ni kweli ukiangalia Insta United ni kama mbuzi aliyeponea kwa muuza supu, lakini tunaweza tukasema ni mbuzi aliyemtoroka shehe kwa sababu machinjioni, kwa sababu Insta United sasa tulikuwa tunamuona anaenda kulala yo, bando alikuwa nalo, lakini bando lilikuwa halifanyi kazi, internet ilikuwa inasumbua ya Insta United.
Naam. Machinjioni. Naam.
Lakini kilichomsaidia zaidi yeye hata kuweza kushinda mechi ya leo ni usajili.
Usajili.
Usajili
Na mwanzoni walikuja na idea yao wanasema soka kidijitali.
na
Na hii sasa hivi hawaitumii kwa sababu wamekuja kugundua ndondo bwana, lazima ukae vizuri na wazee
na hata juzi nilikuwa na rais wa
wa Insta.
Insta United akanambia yeye mwenyewe akasema tutaiacha kwa juu hapa soka kidijitali, ila kimoyo sasa hivi tuna soka kikamati kamati ali soka kikamati ali
Yes. Kamati. Namna hiyo tashwishi kweli kweli namna hiyo.
na tashwishi kweli kweli.
Lakini kingine ambacho mimi ilikuwa nimeangalia ilikuwa game ile ya Azimio, Kuna bahati mbaya tuseme sasa, sijui goalkeeper Mohamed Yusuf kuna tashwishi inamsumbua.
Na
Tuliona tena mpaka watu wanamuita Mr. Michomesho. Wewe unahisi gundu lile ni sababu gani?
exactly na
Yaani ni bahati mbaya au tuseme tu kwamba kuna tashwishi?
ile sio bahati mbaya wala haina tashwishi, sema watu hawamuelewi tu huyu kipa.
Naam.
Kipa huyu malengo yake ni nini? Akiona timu yake imechelewa kufunga, anaona bora yeye awasaidie wengine kufunga. Kwa hiyo ni wanamuita Mr. Michomesho.
Magwaya wa Bongo.
Exactly, Magwaya golini.
Namna hiyo.
Na na
Namna hiyo. Na cha mwisho cha kumalizia, Mabibo Market kesho wanaingia bwana mzigoni.
na na mno
Wamekuwa wa moto hawa. Moto sana. Tuisifu kamati, tuwasifu na wao. Na pia kingine, wewe unahisi sasa ni nini kinachochagiza Mabibo Market, tukiachana na kwamba wanakaa soko la ndizi, huenda labda wanashiba sana.
na
Ni nini kinasababisha hasa wanakuwa wa moto kiasi hicho?
afya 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 na lishe, kwa sababu wao wanaitwa Mabibo Market.
Afya kivipi?
Maana ya market ni soko. Kwa hiyo wanapata afya njema kupitia ile matunda ya sokoni. Kabla hawajaenda kwenye mechi, kwanza asubuhi wanakula ndizi, mchana wanakula ndizi, na kwenye mechi wanakutana na ndizi. Kwa hiyo ndio maana unaona ni mfululizo wa ushindi wao kupitia afya wanayoitoa sokoni. Kwa hiyo wana uzoefu na lishe.
Je, nikuulize swali.
Niulize.
Unahisi kwenye mashindano ya Ndondo Cup jina lako linaweza likakuponza, mfano burudani?
Exactly.
Naam.
Exactly. Burudani sasa ameonekana kila mechi anayoenda anapoteza. Watu wanaweza wakamtafsiri hivyo. Ila ukija kuangalia kwa upande wa pili wa jina lake ndio linavyomtaka awe hivyo.
Naam.
Unaona watu wanasema kapoteza, lakini yule anaangalia nikimfunga jirani nitamnyima raha, na mimi ni mtu wa kutoa burudani.
Kumpa burudani.
Kwa hiyo inabidi nimruhusu afunge ili apate burudani. Kwa hiyo yeye kwenye grupu lake ni mburudishaji.
Naam.
Na kwa hiyo wasihisi kama anapoteza mechi, ila wajue tu anaburudisha.
Namna hiyo. Mtonyo wa mwisho kesho ni do or die.
Exactly. Do or die.
Tabata All Star pamoja na nani? Na Moro Warriors
Hapo unamaanisha Alikiba na Kichuya na
na Kichuya. Na kesho lazima mmoja arudi kwao.
atake asitake
Ataka stake, Kichuya atarudi kwao mkoani, Alikiba atarudi King Music.
na malizia studio wanaweza wasielewe kurekodi.
Naam. Naam.
Na kwa hiyo Alikiba ni kweli ajiandae, kama atashinda basi tutegemee kuendelea kumuona, lakini kama itatokea amepigwa, basi tutegemee anaweza akaachia ngoma mpya hivi karibuni, kwa sababu atakuwa hana majukumu tena ya kimichezo yanayombana.
Naam. Naam.
Ili kuweza kusawazisha moyo na kuumwagilia moyo, inabidi aachie hiyo nyingine.
Naam. Yo, tashwishi kweli kweli.
Yo tashwishi kweli kweli.
Namna hiyo.